Nimeumaliza, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Imani nimeilinda, nimeilinda. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Imani nimeilinda, nimeilinda. Nitakuamuru mbele ya Mungu, mbele ya Yesu. Nenda ukauhubiri ule ujumbe, wakati ufaao na wakati usiofaa. Kemea, karipia, onya, himiza. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Imani nimeilinda, nimeilinda. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Imani nimeilinda, nimeilinda. Wafundishe watu, wafundishe kwa uvumilivu. Utakuwa wakati ambapo watu hawatasikiliza mafundisho ya ukweli na kisha kufuata tamaa zao. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Imani nimeilinda, nimeilinda. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Imani nimeilinda, nimeilinda.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunaendelea na ibada. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Na sasa tuweke jeneza kaburini.
Haya, mapadri sogea.
Naomba mapadri msogee, hasa wenye nguvu kama Padri Manyama, msikose.
Jamani, sogeni huku. Sasa jeneza
Lije tu hivi hivi.
Siachie.
Sogeza huku kidogo.
Hilo la mapambo usilishike.
Umeshakaa vizuri?
Eh.
Iko. Leta hii kamba ndani sasa. Kwanza Manyama shika hii kamba, leta ndani.
Jamani, mnanitajataja sana.
Fuata wewe.
Alafu tunafanyaje?
Inua hii kamba juu mpaka ukaze jeneza hilo juu.
Kipindi kile situleta hofu Hivi tunaenda hivi.
Hapana. Sasa wengine waliobaki tukiinua tunatoa hizo mbao. Tusikilizane basi. Twende pamoja. Tukiinua jeneza wengine wanachukua hizo mbao. Haya. Twende juu. Taratibu. Hapo ulipotoa bao utarudisha hapo hapo. Toa hii nyingine. Haya.
Hamna kutetemeka.
Kamba icheze kwenye mikono hivi. Unaona hivi? Hapo.
Angalia
Hapo.
Siku tunazidi taratibu.
Legeza kamba nani iende. Nyinyi mbona mwachii ikaenda huko?
Cheze taratibu. Taratibu. Legeza hii kamba hii hapo. Legeza, legeza.
Kamba amekaza.
Nani kakanyaga hii kamba?
Mkiambia legeza achia, sio kuachia nani.
Taratibu kuifungia. Taratibu. Kumbe mikono yote kama mashine.
Magharibi, magharibi, nani magharibi ya mwachii.
Huko nyuma achieni. Litafika tu wale na shida. Sasa nyinyi hapo vuteni kidogo Father Manyama, kidogo sana. Kidogo sana hapo. Kwenu. Kidogo sana. Kidogo sana. Rudisha kwenu kidogo sana.
Kwenu huko kidogo.
Kwenda huko
Isogee hivi. Kule kwako isogee hivi kidogo.
Wewe inua hapa kama inua juu hapo.
Huyu ndio alegeza kidogo. Ah, twende. Sogeza hivi. Kuinua bwana.
Inua juu. Inua juu. Alafu mlirudishe na kuja.
Twende.
Basi.
Rudisha tena kidogo. Sasa nyie
Kule ndo walikuwa wamezima.
Hapo hapo.
Kamba acheni huko.
Haina maana.
Ziacheni. Chomoa. Desturi za Kiafrika chomoa. Sisi ni Waafrika jamani, usifanye wazungu. Sasa unazitoa ili ufanye nini? Kwani za mwanzo ziko wapi?
Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Amina.
Natosha.
Nigonga na kamera.
Hawatanitaja.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Amen.
Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Tutawakilisha mambo machache kuweka udongo, baba askofu, makamu askofu, mkuu wa shirika, mwakilishi mmoja wa wazazi, mwakilishi wa UMAWATA. Tafadhali tuwakilishe. Mheshimiwa diwani, kwa niaba ya wana Manyoni. Familia tafadhali karibu. Paroko mwakilishi. Paroko Manyoni karibu. Masista wote, kila shirika mwakilishi mmoja. Basi sasa naomba turuhusu ibada kuendelea. Naomba pawe wazi hapa nafasi ionekane. Tafadhali turudi nyuma hapo.
Makundi jamani, hapo tufungie. Na vifaa tunachukua kule.
Yes, bado masista bana wawakilishi wakuu wa mashirika.
Karibu sasa.
Leta na wako wengi. Leta na wako wengi.
Wengine upande huu.
Asanteni sana. Tayari imetosha, tunaendelea na zoezi linalofuata.
Ee Mungu, sifa zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi.
Tukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu
na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Raha ya milele umpe, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amen.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Sogezee udongo kidogo kwa koleo nani. Weka koleo, sogeza kwa. Sorry.
Sasa tunaomba tupishe tuweke nani? Tunaweka nani tufunike, weke maua. Hebu tupisheni sasa.
Asante mkuu wa shirika na waandamizi wako, lakini pia mapadri wote wa shirika. Mshikaji tayari. Haya, wanashirika tufuate tafadhali. Wanashirika tufuate mapadri. Ametuwakilisha, asante sana. Mkuu wa shirika wa Abuduo, naomba uwe mbele alafu wafuate bakua wa mashirika wengine wote, mashirika yaliyoko hapa. Twende kwa pamoja.
Na hapa juu na mimi niliguse tu haraka.
Fuate familia, baada ya masista familia. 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 Baada ya familia naomba Mheshimiwa Diwani Manyoni, tunaomba parokia ya Boko na wale wenye mashadi binafsi kutoka parokia ya Boko, naomba twende pamoja. Familia sasa ndio tunaweka. Baada ya familia afuate parokia ya Boko pamoja. Aya, baada ya parokia Boko wanafuata parokia ya Kisasa, parokia Manyoni, parokia Itigi na Chubumagwa ambapo walifanya kazi. Tafadhali tuje, kiongozi anashika taji, wengine tunafuata nyuma. Bahari Beach pia nimekumbushwa. Wawata Boko mnafuata kiongozi wa Boko. Baada hapo tunakaribisha umoja wa makanisa Manyoni, umoja wa makanisa wachungaji kutoka umoja wa makanisa, tafadhali. Tunakaribisha utume wa damu takatifu wa kanda kwa maana ya Manyoni na Dodoma, lakini hata Dar es Salaam, karibuni. Utume wa damu takatifu.
Ndio. Pia tutakutana siku nyingine.
UMAWATA akija mwakilishi na mapadi wanajimbo tunawakaribisha pia. UMAWATA, baada ya UMAWATA wafuate waliolelewa na marehemu Father Orota, lakini pia waliosoma naye. Ninapotaja naomba tuunge kwa taji uwasilishe pale.
Napita. Napita.
Tunaomba kama kuna mwakilishi wa BAKWATA tafadhali karibu. Familia ya Ikongo tafadhali tunawakaribisha kwa taji lenu. Mwakilishi wa wanakwaya, vyama vya kitume vyote vilivyopo tafadhali mwakilishi mmoja mmoja kwa pamoja.
Mmekaa vibaya sana, mngekaa kule mbele ndio aonekane na kule mbele na hizo nyama zote zionekane.
Nyama.
Si mnasema manyama?
Wewe kupiga picha bwana uko.
Haya hapo.
Hapo.
Sasa nyama
asante kwa amani. Asante.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, kamati tendaji yote maandalizi wachukue waweke.
Taja.
Kamati ya maandalizi haya tafadhali. Wanafunzi Amani Girls. Wanafunzi wa
Tunamkaribisha Baba Askofu kwa neno, alafu atamalizia kwa sala.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi jana Baba Askofu Desiderius Rwoma, askofu mstaafu wa jimbo la Bukoba, alinipigia simu, anatoa pole kwenu ninyi nyote, anatoa pole kwa mkuu wa shirika, anatoa pole kwa mapadre wote na wanajimbo kwa kifo cha Padre Orota, kwa sababu Askofu Rwoma alifanya naye kazi kwa karibu. Kama nilivyosema, alimteua pia kuwa mshauri wake na akamteua ashughulikie mambo ya ndoa. Kwa hiyo anawapa pole sana na anamwombea apate pumziko la milele mbinguni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunaukimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu,
usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria Malkia wa Mbingu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Gaspar del Bufalo, Mtakatifu Richard, Bwana awe nanyi.
utuhurumie. utuombee. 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 Na awe rohoni mwako.
Mungu Mwenyezi awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asanteni sana kwa kuja kumwombea na kumsindikiza Padre Orota. Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni.
Asante.